Nyumba gani bwana hii? Nyumba ya kutaka kwanza kusolana solana mtu umtio nani ujinga sio nani? Mimi nahama.
Alafu wache dharau, unasikia? Unasikia mjomba? Wache dharau. Wewe mwenyewe una nyumba kama hii, unasikia? Hapo kwangu lazima uhame. Tena unahama leo leo. Alafu na tabia yako unajua mimi nimeichoka. Nimechoka kinoma tabia yako. Unaingiza ndani wanawake wa ajabu ajabu. Leo leo unahama. Hamna, yaani hakuna haja cha kusubiri humu ndani.
Nakwambiaje haina shida, mimi nahama na hiyo kodi ambayo imebaki ya miezi 6 mimi nakuachia. Na naenda hivi naenda kutafuta chumba huko. Nikipata hela nakuja na kuchapa na 50,000 nakuachia. Wewe unanichukuliaje mimi? Mimi na hela.
Acha dharau wewe, acha dharau kwanza. Mtu mwenyewe unaleta mademu mwenyewe haeleweki. Mademu machafu, yananuka, ni mademu mwenyewe. Mademu gani? Una hela gani wewe?
Sawa.
Una hela gani?
Sikiliza, mimi huko Mtwara na majumba 6 nimeacha mimi hapa. Nachukua kodi tu sasa hivi. Unanichukuliaje? Huku tu Dar es Salaam sijapata nani kiwanja hicho kizuri nikajenga. Unanichukuliaje mimi wewe?
Acha hizo. Ungekuwa na hela wewe kweli, ungeweza kuzibeba nyumba huko kutoka huko Mtwara uzileta hapa mjini. Ndio tuone kama kweli una hela. Wewe una hela, unaigiza, una hela chochote wewe.
Alafu kama swala la mademu, wewe mzee wewe hujui hata kutongoza. Sasa mimi nikiwaleta mademu kwa nafikiri sikuoni wewe. Wewe unanichukulia madirishani mimi, wewe unafikiri mimi sikuoni unanipigia chabo wewe? Tumbo kama pipi. Mwangalie pua ile utafika Msomali wewe unataka kuniambia nini wewe? Mimi nahama nyumba yako.
Ah, wewe toka hapa.
Hii nyumba yako kujifanya wewe nyumba. Nilikaa tu kujistiri miezi kadhaa hii. Kuku wewe Bangladesh, alo.
Toka hapa. Pumbavu wewe.
Mwenyewe.
Unaondoka.
Ah, dalali.
Ah, vipi ndugu yangu?
Habari yako bwana?
Ah, salama kwema.
Safi vipi bwana?
Ah, Mungu anasaidia.
Eh bwana, mimi nataka nyumba yenye utulivu sana kama nilivyokupigia simu nikajieleza, ukaniambia sitaki mambo mengi kwenye simu. Njoo tuonane ana kwa ana ili nijue unataka nyumba ya aina gani.
Kwenye masuala ya nyumba hapa kaka ndio umefika. Mimi ndio dalali mkongwe katika haya maeneo. Kwa hiyo inategemea unataka nyumba ya design gani. Unataka nyumba yenye self container ndani, unataka nyumba ambayo ukilala unajiona, unataka nyumba ya corporate. Vijana wa sasa hivi wanasema corporate. Unajua maana corporate? Sasa sema ndugu yangu.
Ah, mimi bwana sitaki mambo mengi sana. Sawa. Nataka tu nyumba ama chumba kizuri ambacho kuna umeme, kuna maji, nyumba ukiangalia na wewe unasema hata kama sijajenga mimi, mashallah, na mimi nitakuja kujenga hapo baadaye. So unaenda kwenye nyumba bana, pelele pelele za baba mwenye nyumba, hapana, sitaki. Rabsha rabsha za watu wa pembeni pembeni. Yaani nyumba imepoa, imetulia kama nilivyotulia mimi mwenyewe hapo. Ala, waniona?
Sasa ndugu yangu, kwenye swala kama hilo ondoa shaka. Naweza nikakutafutia room mpaka mwenyewe ukasema hapa sasa umefika. Unaweza ukawa upo juu, yani kile kitanda kinakuwa kiko juu juu, kiko kati ya nyumba, yani paa iko juu, simenti iko chini, wewe upo kati unaelea. Hizo nyumba zipo, ni vitu vyangu. Mimi ni mtu ambaye dalali professional kitambo brother.
Ala.
Kwa hiyo wewe hapa tusiongee sana, kama maokoto yapo weka miamala kabisa isome, nene nikakufosie chumba sasa hivi.
Dalali unaongea sana. Unajua mimi katika watu ambao sipendi vitu vya kipumbavu pumbavu na vitu vya kijingajinga ni mimi hapa. Mimi nataka vitu vimenyooka hivi. Kwa sababu umekutana na watu wenye tabia mbaya, watu wenye roho mbaya. Hakuna mtu mwenye roho mbaya duniani kama mimi, Fidel Castro aka huko nilikotoka walikuwa wananiita hivyo. Na cha kuzingatia, na labda nikupe tu tahadhari, na mafuta. Na wewe unavyoonekana hivyo online. Anon Majbaldi haujakaza wewe.
Unakaa mpira pool table vile unavyourusha. Boya koma. Mambo ya kipumbavu pumbavu koma nakwambia. Mafuta si ya kwako. Inategemea hayo mafuta unapakia pakia nini?
Na ngoja nikusaminishe.
Eh?
Kuna namna ya mafuta watu tunavyoyatumia.
Haya.
Malaini, vilainishi.
Sikiliza ndugu yangu. Heshima ifuate mkondo wake. Wewe nipe kilichokuwepo hapa, mimi niende nikaangalie mazingira mengi. Au nisikilize, hiyo hela kaa nayo. Sababu inaonekana mshaanza watu wa vibaraka shenye watu wanongwa. Ngoja nikakutafutie nyumba nije tumalizane.
Yaani wewe ukinizingua mwenyewe tu na kuita na kuambia tu.
Muungwana. Vipi ndugu yangu, mbona hai hai? Heshima yako kwanza.
Na kwako pia.
Sasa na kwangu pia ndio kitu gani unachokiongea? Na kwako pia, na kwako pia ndio nini? Mbona wewe kaka wewe umekosa ustaarabu, umekosa hekima, umekosa busara. Nakwambia heshima yako na naambia na kwako pia. Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Sasa kwani wewe unavyohisi mimi ulivyoongea mimi nimekuelewa?
Sasa mimi nimeongea Kiswahili fasaha kabisa au nimeongea Kinyarwanda hapa?
Unajua nyinyi vijana nyinyi wa vizazi vya broiler nyinyi waga mna matatizo sana. Yaani unaniambia mimi heshima yako, unataka mimi nikujibuje? Kwani unadhani ulivyoniambia mimi nimekuelewa? Kama lengo lako lilikuwa ni kuniamkia, ungeniambia muungwana shikamoo, simple kabisa. Lakini unaniambia heshima yako. Kwa hiyo unavyohisi, kwa hivyo ulivyoongea, umeongea neno latest. Kwa taarifa yako hapo hakuna latest wowote hapo. Maneno yako ni ya kijinga kabisa wewe. Kama lengo lako ni kuniamkia, niamkie.
Unajua wewe ndugu yangu wewe Mswahili sana. Yaani wewe una vitu kupenda kukuza kukuza sana vitu. Yaani kuna vitu wala sio vya kuviproblema kama hivyo, lakini unaviweka yani vionekana vina mitihani mitihani mitihani. Si ndio? Sasa sikiliza ndugu yangu, shida yangu mimi moja, tusifikie mbali tukakunjana hapo. Mimi nataka nijue kitu kimoja tu, pale kwako vyumba vipo?
Nimesafiri.
Sasa vyumba vinasafiri vipi? Yaani vyumba vinahama vipi? Vinasafiri vipi vyumba? Vinatembea vile vina miguu?
Sasa wewe kwa akili yako ya kawaida unavyouliza maswali yako kijinga. Hivi kuna nyumba ambayo inakosa vyumba? Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye pointi ya msingi. Mimi nina haraka, kuna sehemu naenda.
Basi basi basi. Sasa shida yangu kubwa nafikiri unataka kuijua. Nataka chumba. Pale kwako nataka chumba.
Mimi sigawi vyumba, kwani mimi nikwambia nagawa vyumba? Hebu nyooka kwa. Yaani unanichanganya ujue. Una shida gani?
Naenda street sasa. Pale kwako nataka nimlete mpangaji. Na mpangaji wangu mmoja nimempata, sasa nataka nimtumbukizie kwako pale. Kwa hiyo tufanye mchakato, kama kuna chumba mimi nikupe maokoto chap chap hapa, nimpigie simu, tufanye miamala ya mambo yaishe. Kuna kitu gani usichokielewa hapo?
Wewe ulitakiwa useme hivi, muungwana, una vyumba vya kupangisha?
Wala.
Ndio ulitakiwa useme hivyo.
Wala.
Sio unataka chumba, unataka chumba, mimi nagawa vyumba. Sikia, vyumba kwangu vipo, kama kuna mpangaji mlete.
Njoo basi kwanza. Sasa communicated. Tufanye communicated. Communicated muungwana.
Wewe dalali mshamba sana, lugha hujui. Communicative ndio nini? Eh? Cha kufanya kwangu unapajua, mlete mteja wako, nitaonana naye, tutazungumza. Vyumba napangisha 40,000.
Kwa mwezi.
Nimemaliza.
Shoga yangu niambie. Kwanza jana ilikuwaje? Maana hujanipa feedback udugu wangu.
Bora tu umeniuliza shoga yangu. Kilichonikuta huko. Tumetoka hapa tukaenda baa. Tumekunywa tukala tukashiba. Tukaenda hoteli kulala. Kilichonikuta huko, naona aibu hata kukwambia. Tumeenda baa, tumekunywa, tumekula. Muda wa kutoka twende hotelini sasa. Tumefika mle hotelini, tumeagiza vinywaji, tukalala. Tumelala usiku mzima, tumefanya yetu usiku mzima. Asubuhi bwana ule kaondoka. Nikajua labda kanifuatia supu nichemshe tumbo kutoka nje. He, kumbe kanikimbia. Na hiyo haitoshi. Kanikimbia hapo mdogo hajalipa hata mia pale hotelini. Iwe hela ya vinywaji, iwe hela ya chumba hajalipa. Nisidekishwe kitu gani? Nisioseshwe mavyombo kitu gani? Hapa mwezi mzima natakiwa kwenda pale kwenye ile hoteli niripoti kufanya usafi. Upo.
Hivi wewe Naomi utachangamka lini shoga yangu? Yaani wewe kama mjinga. Mimi wewe kila siku nakwambia. Ukipata danga malizana nalo siku hiyo hiyo. Yaani unatoka naye mwanaume from nowhere unaenda naye hoteli. Ehe, unaona kilichokukuta? Yaani wewe sijui utachangamka lini wewe nawe.
Nawezaje
Nyumba ndio hii baba. Umefika. Sasa hizi jamani.
Salama, karibuni.
Wewe hapo.
Kwema.
Karibu. We vipi wewe kwema?
Kwema, kwani kuna shida gani?
Naona unacheka tu, unacheka cheka tu, unacheka cheka tu. Tumekuja hapa kuangalia nyumba tuondoke. Unacheka cheka, umeona nini?
Ah, unapoona maua shehe, lazima utabasamu na unawili. Maua yale.
Ndio kitakachokuponza hicho.
Na nimependezwa na hii nyumba.
Mimi ni mtu mwenyewe bwana. Kwenye mambo kama haya ndio vitu vyangu.
Ala, naiona nyumba iko swadakta wa sadakta kabisa.
Sahihi. Sahihi.
Aha.
Kwema.
Kwema ni kulikoni hapa?
Salama. Yeah.
Yaani huu usalama sijauelewa, maana mnaangalia mabinti, mnakonyezana konyezana hapa. Eh? Usalama vipi yani
Wewe bwana vipi kwani wewe bwana? Huyu mshenzi ni wa tabia huyu. Yaani wewe umetoka ndani umetukuta sisi baada ya kutusalimia unaanza wewe vipi bwana wewe?
Unasemaje wewe?
Mbwa wewe.
Unasemaje wewe? Wewe kikofia unanihitaji mimi?
Unaona sasa, unaona sasa. Bwana unajua jina langu mimi? Mimi naitwa Alwatan Simba. Bhailam Simba huko mtaani huko najulikana mimi. Wewe unaita mimi kikofia kwa sababu nimeweka kikofia hiki. Ah, lo, wewe mshenzi nini wewe? Wewe ni mbwa tu wewe.
Wewe yaani unakuja katika mji wangu, unakonyezana na wapangaji wangu, alafu nakwambia unasema bai la Msimba. Una usimba gani mbuzi wewe? Huu ni mji wangu.
Wewe mbona unakanyaga wewe? Huyu ndo mwenye nyumba.
Ndio baba nyumba.
Ndo mwenyewe huyu.
Ada.
Ah. Bwana, ngoja tumalize hili jambo.
Ah, sio bwana, huyu kaniuzi mimi.
Ah, sasa.
Mshenzi kabisa huyu.
Naomba
Mjinga kabisa huyu.
Hii babu wetu wache.
Nyinyi ni wapangaji wangu, niwaache vipi?
Mheshimiwa.
Mpangaji wangu hawezi kukonyezana na mtu.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa kitu gani? Anakonyezana na wapangaji wangu afu unasema mheshimiwa?
Kwa masuala ya kukonyezwa, ukonyezwe wewe, si ndio?
Ah?
Wewe koma wewe. Mshenzi nini? Yaani huyu anikonyeze mimi?
Basi sawa tu tuishi hapa. Kilichokuwepo huyu ndio yule niliyokuambia.
Mpangaji mimi.
Mpangaji.
Karibu sana ndugu yangu. Lakini pia pole sana ndugu yangu. Unajua bwana, unajua bwana, wakati mwingine huwa tunagafirika kidogo.
Na.
Kama ni wewe bwana, hivi vitu vingine vya kawaida mnatakiwa mtengeneze connection na wapangaji wangu. Sawa sawa. Sasa
Bado hapa picha ndo linaanza.
achana nayo. Sasa baba, karibu sana. Kama alivyokuambia huyu bwana, hii ndo nyumba yangu na mimi ndo baba mwenye nyumba. Ndo namiliki hili eneo lote unaloliona hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani tusiende mbali. Mimi nachotaka sasa wewe uelezee wasifu wako sasa.
Toa wasifu wewe baba.
Wewe baba mwenye nyumba, samahani sana, naomba tuheshimiane bwana. Tusianze habari za kuanza kuzungazungana hapa kinamna ya kuanza kutusiana. Maana unaona anaanza kunitusi sasa. Wasifu gani? Yaani mimi jana mzima naanza kutoa wasifu gani tena? Wewe mshenzi nini wewe? Halo. Wewe unaniambia mimi wasifu mimi mwanasheria. Mimi nimekuja kupanga kwenye nyumba yako. Wewe ndio unatakiwa uniambie nyumba yangu iko namna hii, namna hii na namna hii. Unaniambia wasifu gani baba?
Sio huyu marehemu.
Unajua pengine hatujaelewana. Maana mimi kusema wasifu labda nimetumia lugha ngumu kidogo. Na maanisha uelezee namna unavyotaka. Mimi hapa ndani unavyoona upande huu kuna vyumba vitatu vimebaki na havina wapangaji. Sasa wewe uelezee chumba chako unachokitaka cha namna gani? Ndio maana yangu.
Ah. Sasa ungeelewesha siku nyingine unaelewesha vizuri bwana. Sisi wengine sisi wazee wa kahawa. Kijiweni mambo mengi. Ala.
Hello.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeipenda nyumba yako. Nyumba yako inaonekana kwa namna iliyokuwa njema kabisa eh. Nyumba yako ni mzuri na matashtiti eh. Nyumba yako mimi nimependezwa nayo. Kiukweli huyu akishasema yes, nobody can say no. Mimi siwezi kusema no.
Mimi nikisema yes kwamba wewe huwezi kusema no, mimi nani? Ingia ndani tusitafutane lawama baba. Ingia ndani, nimekuleta kwenye nyumba, angalia nyumba, wewe lipia tuondoke. Mimi nikisema wewe sema yes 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 yes. Wewe jiogope wewe.
Sina shaka na hilo bwana. Wewe na nini mkomaa basi. Simama kama mwanaume wewe.
Sasa ndio ndivyo hapa mwanaume.
Nitakuwa na shaka gani mimi?
Malizana naye tuondoke.
Hasa mambo yasiwe mengi sawa. Wewe niambie tu kodi yako ni muda gani, ni bei gani ili tuweze kumaliza maliza hapa.
Sawa sawa.
Okay. Mimi bwana baba hapa kodi yangu bwana kwa mwezi nachukua shilingi 40,000 kila mwezi mmoja. Lakini kodi yangu mimi mara nyingi sana kwa wapangaji wanakuja kuhamia hapa nachukua ya miezi 6.
Sasa mbona unasahau masuala ya udalali?
Ngoja nimalizane na mteja bwana. Nataka kuingiza mambo ya kijinga jinga. Kwa hiyo baba anachukua kodi ya miezi 6.
Umesema shilingi 40,000 ndio kwa miezi 6. Ni mambo madogo hayo. Fanya hivi, mimi nitakupa shilingi 50,000 kwa kila mwezi na nitakuwa nalipa kuanzia ule mwezi ambao kama huu unaingia kwa miezi 12, yani nitakuwa nalipa kwa mwaka.
Ndugu yangu kikweli karibu sana. Karibu sana kaka. Alafu wewe kabila gani?
Mimi ni Mmakonde
Na mimi Makonde.
wa kukaya.
Huko huko. Unajua siku ya jana nilipokuwa nimelala, nikawa nimeota kama kuna mtu mmoja atakuja Alafu huyu mtu atakuwa amevaa kikofia.
Naam.
Umeelewa vizuri eh? Akija hapa kidogo atakuwa kama anakunyizana na wapangaji wangu nje. Alafu baadaye kutatoka kavurugu kidogo, alafu tutaelewana na atakuwa mpangaji wangu milele. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Sasa mimi nadhani tusipoteze muda. Wacha nikachukue mkataba alafu tumalizane.
Njoo. Umeitwa hapo.
Kabla ya mkataba, tunatakiwa tuelezane labsha za hii nyumba,
Maana usijikinge wewe tu, nikinge na dalali.
Labsha za hii nyumba, kuna labsha gani? Kuna matatizo gani katika nyumba yako?
Mimi ni kutoe wasiwasi tu. Hii nyumba yangu haina matatizo yoyote, iko vizuri kabisa, kila kitu kiko shwari. Labda uniambie wewe sasa, labda unazungumzia tatizo lipi?
Umeme, maji.
Mbona umeme unakata unawaka, unakata unawaka.
Ni kitu gani? Kinachohusu hapa ni kitu gani? Mbona mnataka kuharibu biashara za watu? Kinachohusu kitu gani? Hebu tokeni hapo.
Sawa baba, endelea na mambo yako.
Umbea tu. Mimi nikwambie tu ndugu yangu, ondoa wasiwasi. Unajua mimi na wapangaji wangu hasa mabinti wa namna kama hii tumezoeana. Kwa hiyo hapa ametoa tu kichombwezo, ili mradi tu tunataniana. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kaka. Kuhusu swala la umeme
Eti umeme unawaka unazima, unawaka unazima.
Chukulia tu kama ni namna fulani hivi ya watu, ni wapangaji wangu. Wewe ichukulie hivyo tu hiyo. Unaweza tukatoa hiyo hela.
Mimi nisemeje? Mimi wewe, shukrani sana. Mimi najua nitajua namna gani ya kumalizana na ndugu yangu hapa. Nilikwambia.
Sasa tunamalizana vipi sasa?
Ngoja mpangaji wangu. Hebu tumalizane. Hiyo hela ni ya kwangu. Tayari nishaifikiria, mwenzako nishaipiga hesabu. Kwa hiyo 50,000 50 ukilipa ya mwaka utakuwa umenisaidia. Mimi nishamwambia mke wangu kuna hela.
Mimi huko siendi bwana, mwenye nyumba nisaidie bwana.
Ngoja mpangaji wangu.
Bwana huyu mimi nisaidie bwana na mafuta huyu jamaa bwana. Nisaidie, mimi naenda wapi sasa? Ana petroli na
Ngoja nimalizane na mpangaji wangu. Mafuta ni si wewe mpangaji wangu kaka.
Mpangaji wako yuko wapi? Twende bana.
sasa mimi naenda wapi huko mimi?
Twende bana na wewe nini bana?
Mpangaji wangu. Mimi hiyo hela nishaipiga mahesabu. Hiyo hela nishaipiga iko katika akili yangu kabisa hiyo. Tayari mwenzako mke wangu nishaongea naye, nataka nimtumie hata hela nusu.
Wewe lipa tu hapa bwana.
Mpangaji wangu. Ustazi. Kikofia.
Mimi ndo naenda bwana.